Yaani unafanya wahusika hata hawajengi. Hii kujisaidia kwenye mizigo ya watu, watu wako nuksa kwa watu waendelee.
Unatia nuksi.
Yaani leo huwezi amini vibe nilokuwa nao leo. Yaani natamani nitafute sehemu kwenye Kigoma nikae niangalie wale madada wanavyochezesha nyonga zao. Yule mwamba anayepiga Kigoma, kuna wale usimpenda kali asui nani wale? We wale wanapiga Kigoma baba.
Yaani mwanangu hadi sasa hivi bado na mambo hayo.
Vibe.
Vibe gani bwana, usharati huo?
So washerati vibe. Unajua sometimes tunafanya sana kazi nyingi. Majukumu yanakuwa mengi, lakini inatakiwa ifike stage tufarijike.
Sasa kufarijika, mbona kuna vitu vingi vya kufarijika. Vingi sio hii mpaka uende kwenye Kigoma ukaangalia wadada wanavyovua nguo sasa hiyo yani.
Sio wavue nguo, nani anavua nguo bwana?
Sasa hizi kuna mdada anacheza tarumbeta avue nguo. Sinaona hata kwenye magari wanapita vitako nje wanaweka kwenye madirisha.
Hao enda wazimu bwana. Mimi nakwambia hivyo, najua kuna sehemu gani nikienda nakaa naangalia. Wewe ujue hapo unapozungumzia nini ukisoma 5G. Mimi nakwambia hapo una nini Usavoi. Usavoi unaona nani anavua nguo bwana? Au Tip Top pale 24 nani anavua nguo? Wewe vipi bwana?
Lazima unajua mtu anapofanya anasa lazima atetee anasa zake. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea, lakini ukweli ni kwamba hakuna Kigoma sio kipigwe 5G Kisuma, sio kipigwe Savoy, sio Tip Top. Watu wale wadada mizuka yao ikiwapanda.
Wewe unatafuta pepo kupitia mimi? Ndio nakuuliza, unatafuta pepo kupitia mimi? Huo wema umeuanza lini ndugu yangu?
Na wewe ushukuru mimi na masuala ya Kigoma? Mimi hapo kabisa na masuala ya Kigoma.
Mzinifu mkubwa wewe, yani unaongea hivyo kama sikujui yani. Unaleta kabisa tunaongea kabisa washerati.
Yani kuwa
Oya sikiza. Kila mtu afanye mambo yake.
sawa.
Kila mtu afanye mambo yake. Kuna vitu vingine sitaki hizo mada basi.
Sema sasa ndugu tuna hizo atuzungumzie hizo bwana.
Hizo mada sitaki. Haya.
Hivi masuala ya kuna vitu mimi sijavielewa unajua.
Vitu gani?
Hivi kwenye issue hizi za kuoa na kuachana. Sawa? Sijaelewa zimekaaje upande wangu. Kwa maana gani? Mtu unaoa, mimi kwa mfano, yani tuseme kwa mfano mimi nimeoa. Mimi nimeoa alafu ule mwanamke tumeshindwana kibinadamu. Sawa eh?
Hakuna mtu mnashindwana kinini kimungu Mungu, kibinadamu ndio mnashindwana peke yake.
Ehe, kibinadamu tumeshindwana. Sasa baada ya kushindwana yeye kapita hivi, mimi nimepita hivi. Lakini sasa kwenye kushindwana kwetu tukazungumza, bwana sikia, wewe ulikuja na vitu vyako hivi. Kwa sababu mimi yule mwanamke kanikuta na kila kitu, mimi kanikuta yani yeye kaja na begi tu. Sijui umeelewa? Na bahati nzuri hatujapata hata mtoto. Kaja na begi. Mimi ndo nimemuongezea hadi kumpatia smartphone, lakini yeye kaja na begi na kisimu cha tochi. Mimi ndo nimemuongezea smartphone, mimi ndo nimemuongezea vijola jola vile vipya vya baya baya vile vyote nimechukua nimenunua mimi, si ndio? Lakini sasa tulivyoachana, yeye ameondoka. Akarudi tena kwamba anakuja kudai mali.
Zipi?
Nikamwambia mali zipi? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi na nyumba tatu. Moja nimejenga mwenyewe, hizi mbili nimelisi. Sawa? Ni babangu kanigia nyumba mbili. Ile nyumba moja nimechukua kodi kwa wapangaji huko za baba, nyumba za baba nimejenga kwangu. Kwa hiyo nimekuwa na nyumba tatu mjini. Sijui umeelewa? Nina bodaboda zile mbili. Sawa eh? Moja nimempa nani Maemba, moja nimempa Wile kule. Zile unazijua boxer zile. Yeye kasema, yeye alivyokuja amesema kwamba anahitaji mali kwa sababu tumekaa wote, kwa hiyo na zile mali mpaka zinapata zinaingiza hela, yeye kaniongezea akili, yani kwamba vile kuishi na mimi kunituliza, mimi ndo nimefanya kwamba niwe na akili timamu.
Goli kwa chizi.
Sasa hapo ndo unashangaa. Yani kwamba mimi ndo yeye kanituliza, nimeongeza kupambana kwa sababu yake, na hata ile nyumba aliikuta haina rangi, umeona, kwa sababu rangi ilichakachaka. Kwa hiyo alivyokuja yeye, kwa sababu mimi si unajua sasa mke wangu anakuja, aibu ya nini ile, kukaa kama wiki mbili tatu hivi nikaipaka rangi vizuri kang'aa. Kwa hiyo kasema mkono wake pia upo.
Amtafute fundi sasa aenda katindula.
Lakini jinsi alivyonivalia njuga ile swala na jinsi alivyokuja Yaani nashindwa kabisa kuelewa ni kwamba
Hamna, kuna watu wanatamani watu wauane. Iko hivyo. Yaani kuna watu wanatamani watu wauane. Kuna watu wanapenda ukorofi. Kuna watu hawapendi amani. Kuna watu hawapendi haki. Unanielewa? Unajua wanawake wako hivi. Unajua zamani ilikuwa tunasema kuna baadhi ya makabila ukioa. Tukasingizia sana makabila, lakini walisia hizo tabia wanazo wanawake. Unajua mwanamke anaweza akaja kwako wewe ukawa una kila kitu, ila akakuhesabia muda. Yaani kwamba unakaa naye miezi 6, unakaa naye miaka 3, unakaa kipindi kile yeye anakuwa kama anawekeza.
Ndio.
Sijui unanielewa? Alafu serikali mtu ukikaa naye miezi 6 mkeo. Sijui unanielewa? Yaani haiwezekani mimi nitoe hela, ninunue mchanga, ninunue kokoto, nilipe maji, nilipe mafundi. Wewe unaniambia huyu eti ananisaidia akili ipi? Yaani akili gani mimi ananisaidia yeye? Eti kwamba mafundi wakati wanajenga alikuwa anasaidia kupika chakula kipi? Mtu hata site alikuwa afiki. Tena hususan tena haya kama wewe, kaja kwani wewe unajenga? Kwa hiyo kupiga hiyo rangi tu, haya basi atindue rangi yake.
Ah, mimi sijengi.
Hiyo mifumo mibaya imewekwa na serikali na ndio maana watu wanauliwa kweli kweli. Yaani serikali inatafuta eti mwarobaini watu wasio wanauana, watu wataendelea kuuana kweli kweli kwa hiyo mifumo walioiweka. Uwezo ukaniambia mimi nigawane na mtu mali ambaye hajui hata jasho lake limepatikana vipi, yeye hajui. Wewe umekuja umekuta mimi nina kiwanja, nimejenga na kila kitu, wewe ndio umekuja. Haya unataka kuona. Alafu walivyokuwa wajinga sasa. Mimi nilitamani serikali iseme hivi, mtu anayevunja ndoa yake alipie fidia.
Kwa sababu pale kama unavunja mkataba, kwa sababu hata
Alipie fidia kwa sababu mimi unakuta mimi sina mpango wa kuachana na mtu. Mtu ndo anaamua tu kusema bwana tulivyokaa hapa sasa tumeamua tumeshindwana. Tena huyo mtu anayesema ameshindwana, ogopa sana mwanamke katika maisha ya kawaida. Mwanamke akianza hana kitu. Lakini kuna stage ikifika aidha amejipata, kwa sababu wenye akili wanasema mwanamke akiwa na hela nyingi atamani kuwa na mwanaume.
Ni kweli.
Sawa sawa mwanaume akiwa na hela anatamani kuongeza wanawake zaidi.
Ndio.
Sijui unanielewa. Sasa ogopa sana mwanamke kipato chake kiongezeke, ukategemea labda atatamani kuishi na wewe. We. So mwanamke wewe.
Hapa mimi nakuelewa, lakini sasa hivi kuna siku ulishawahi kusikia mwanamke labda mwenye kipato amekaa na mwanaume, alafu siku wamezingua na yule mwanaume, wamegawana mali zile?
Hadi polisi watakupiga. Yaani wewe ukisema unadai haki yako, hadi polisi watakupiga. We mtoto wa kiume kaza. We vipi unapenda mali za bure? Yaani inaonekana kama sisi tukidai fidia. Mfano, umeona kama mimi hapa. Mimi naweza nikatoka hivi. Umeona nikatoka sasa hivi hapa niende kwa mama watoto wangu amlei mtoto.
Ndio.
Mimi mke wangu niliacha naye amlei mtoto, mtoto ninaye mimi na hajawahi kutoa hata shilingi 100 kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Kwa na mimi niende nikadai haki za mtoto. Lakini nikienda ustawi wa jamii mimi sitasikilizwa.
Na hapo hapo.
Sitasikilizwa. Na wala hatoitwa yule mwanamke kusema kwa nini wewe mtoto. Kwa sababu kama mimi ningekuwa sihudumii ningeitwa mahakamani, ningeambiwa nilipe 72,000 kila mwezi. Lakini yule alipi chochote. Mtoto anasoma, huyo mtoto anasomaje? Na hakuna mtu yote ambaye unamsumbua. Ila ingekuwa upande wao. Bro, nisikilize mimi. Usigawane na mtu mali. Sio, unaelewa? Usigawane na mtu mali. Akiendelea kukusumbua, akiendelea kukusumbua, bwana wewe, dhambi zipo bwana, dhambi zipo. Mimi nakwambia kwa tafuta mganga mzuri. Tafuta mganga mzuri kwa sababu ukisema uende kisheria unazikosa mali zako.
Kweli kabisa.
Unazikosa mali zako. Mimi nakwambia wanawake yani wanasikilizwa kwenye vitu vya kijinga kweli kweli. Alafu kuna muda mpaka unasema hivi serikali hivi haielewi watu wanapambanaje kutafuta maisha. Oya jamani, nyinyi msifanye masiala. Unajua kujenga ni kitu simple sana, lakini uwe na moyo wa ziada.
Sio kitu simple. Kujenga sio, yaani kama umejenga na ukaona simple basi ujue wewe Mungu amekusaidia tu.
Nakwambiaje? Nisikilize, kujenga Musa kitu simple kwa sababu kiwanja unakuta kinauzwa milioni 2 milioni 3. Sio, unanielewa? Milioni 2 milioni 3 kwenye hustle za kawaida huwezi kusema milioni 2 milioni 3 ndani ya miaka 7 huwezi kupata milioni 3. Sio, unanielewa? Ila hiyo akili ya kumaintain kwamba hii milioni 3 niweke hapa nikanunue kiwanja ipo. So ukiona mtu kafanya hivyo, kaeka tofali, kafanya kila kitu, kapiga bati, we mjinga unatoka huko ulikotoka tu huko Njombe sijui wapi unakuja kwenda.
Sasa hapa haki sawa ipo kweli? Kwa sababu kama haki sawa, sisi wenyewe mbona tunachezewaga na wanawake wenye hela na wanatuacha na hawatugei chochote.
Haki sawa itokee wapi? Alafu umeona kitu kama hicho, ukienda ukishtaki unaona kana mtu wao. Vijana wao wanapenda mali za wanawake.